Mtazamaji wa Njaro TV, Njaro Media, leo uko na mimi Anderson the Underman. Usisahau kwenda YouTube katika channel yetu ukasubscribe na kuturn on notification, pia ukaenda katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na kuangalia kile ambacho tunakifanya, tunakipandisha kila siku, na pia uka turn on notification. Leo tuko maeneo ya Simba Hotel ambako leo kuna tukio kubwa kabisa, tukio la watu, tukio la wana finalist. Wanangu, umependeza jamani.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri, najisikia furaha kumaliza mwaka wa tatu. Sio jambo rahisi kwa kweli.
Sio jambo dogo kabisa. Sasa safari hapa ni ndefu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Safari ndefu kwa kweli. Kwa hiyo ukimaliza kama hivi unafurahi, unamshukuru Mungu.
Kwa hiyo unajisikiaje leo kusherehekea na wenzako sherehe ya mwisho? Maana kuna watu wengine leo hamtokuja kuonana tena, yani mtakavyotoka hapa, si unajua maisha yanavyokuwa. Mwingine ameenda Kigoma.
Of course nimefurahi sana. Ni jambo la pekee, ni kitu cha kutunza kumbukumbu. Maana isingekuwa sherehe ya leo, yani kukutana tena hivi na kufurahi isingekuwa rahisi.
Haya, unawashauri wenzako huko wanakoenda?
Mimi nawashauri kwa sababu sisi tunasomea ualimu, tunasoma Bachelor of Arts in Education. Kwa hiyo nawashauri sisi tukiwa kama walimu ni mfano wa kuigwa huko mtaani, kwa wa behave kama walimu, hivyo wasijichanganye na yale makundi makundi mabovu mabovu, kwa sababu wao ni walimu na wanaigwa na jamii na wanafunzi pia wanaiga kutoka kwao.
Okay, sawa. Wewe ni finalist mwaka wa mwisho. Kuna yule first year na second year, yule anajifunza kutoka kwako, si ndio? Hey, ina maana wewe ndo akumpatia ushauri kwamba chuo kilikopo hivi na hivi na hivi, mdogo wangu nitakiwa kufanya hivi na hivi. Je, unamshauri nini huyu ambaye yuko first year saizi na yule ambaye yuko second year? Unamshauri nini?
Mi wadogo zangu wanaobaki na washauri kwamba chuo kuna mambo mengi, yani kuna mambo yanayofaa, mengine hayafai. Kwa hiyo nawashauri wenyewe wafate mambo yale ambayo yanafaa na yatawasaidia waweze kugraduate, waweze kumaliza chuo salama, kwa sababu wakijihusisha na yale mambo mabovu mabovu yatawasababisha waweze kudisco, waweze kuacha chuo, na ambalo sio lengo lao kwao. Kwa hiyo mimi nawashauri wasome, wafate kilichowaleta chuoni, wasijihusishe na mambo mengine mabovu.
Hapo sawa. Bwana, dadangu kwamba ametoa ushauri kwa wale ambao wako first year na second year, amewaambia kwamba waishi vizuri, si ndio maana yake?
Ndio.
Wasije wakadisco, wamalize kama yeye kama alivyomaliza salama. Na mimi napenda kumpongeza dadangu, hongera sana.
Asante.
Na Mungu akujalie kila neema.
Haya, Asante.
na mitihani yako. Asante sana.
Kwa majina naitwa Willy Manyama. Nasoma, niko college ya Coed Bediati.
Alo, hongera sana kwa kile ambacho umekifanya ndani ya miaka 3. Wewe kwanza kabisa naomba niseme ukweli, umependeza eh?
Asante sana, asante sana.
Najua kwa kuwa yani hapa ni suti ya miaka 3. Wewe unataka kuniambiaje?
Yawezekani wewe miaka 3, lakini sio miaka 3, hii ni ya juzi tu hapa kwa sababu kulikuwa na event nyingine. Kwa hiyo nikashona kwa ajili ya kutokezea kitofauti kidogo. Kwa hiyo nikasema na leo nikipiga hii at least itaonekana kama unyama mwana Bediati anaenda finalize.
unyama,
Kwa hiyo amalize kishikaji yani.
Umejisikiaje siku ya leo? Umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sana kwa sababu ndo event yangu ya kwanza kwa Bediati kushiriki. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo. Kila finalist wanaandaa party kama hii. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kwa hiyo nimejisikia hongera sana. Kwa hiyo nimeonekana kama yes, kumbe naenda kumaliza na mimi.
Ndio. Sasa unawashauri wenzako ambao wamemaliza, tukianza na waliomaliza, unawashauri vipi?
Kwa waliomaliza
ambao mko pamoja na wewe eh?
Waliomaliza kwamba tuko pamoja na mimi.
Finalist.
Kitu cha kuwashauri ni kwamba tunaelekea kumaliza. Kwa hiyo cha msingi ni kwenda kupractice ambacho tumetoka nacho huku, ambacho tumechukua shuleni, twende tukionyeshe kitaani, na pia kitaani tusitegemee elimu tu, tutegemee na vitu vingine, kwa sababu unaweza ukategemea hiki ulichokitoa huku kisikufanikishe kitu ambacho unakitaka, lakini ukiwa na mawazo tofauti na skills na knowledge ya kufanya vitu vingine, kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vizuri zaidi bila kutegemea hiki elimu. Ila ingawa hiki tulichokifanya hapa ndo kitu cha muhimu kwenda kufanyaje, kwenda practice, kwa sababu sisi ni walimu. Kwa hiyo mwalimu lazima niende kuonyesha skills, knowledge, content ambazo nimezitoa huku kwenda kuwalisisha wale wanafunzi ambao taenda kuwafundisha kule. Kwa hiyo mimi na washauri wenzangu tumemaliza, tuwe mfano wa kuigwa tutakapokwenda kitaani, kwa sababu tunaenda kujifunza tena maisha mengine ya kitaa tofauti na maisha ya shule. Kwa hiyo ni muhimu sana walijua hilo na waliweka akilini kwamba tunaenda kufanya socialization na Na jamii. Sasa tunatoka kwenye wanafunzi tunaenda kufanya socialization na jamii kitaani.
Na jamii mtaani.
Kwa hiyo tuwe tayari chochote kitakachokumbana nacho tuweze kutafutia changamoto zake, tuweze kutafutia utatuzi wake.
Naam, wapenzi watazamaji wa Njaro TV, nataka jamaa wangu washauri wale mwaka wa kwanza na mwaka wa pili ambao mnawaacha, kwa sababu nyinyi ndio mnaelewa zaidi kuliko wao, si mnajua na mmejifunza vingi kuliko wao, si ndio maana yake? Unawashauri nini kwa ufupi wale ambao mmewaacha, mnawafanya nini?
Kwa hawa mwaka wa kwanza na wa pili, mimi nawashauri wazingatie masomo ambacho wanafundishwa na mwalimu, wazingatie.
Kwa ufupi kabisa.
Hapa chuoni kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo ukiweka vitu vingi akilini, wakiweka vitu vingi akilini, lazima kuna kimoja watakiluzi. Kwa hiyo wazingatie ambacho kimewaleta hapa, vingine vipo tu watavikuta mbeleni huko.
Asante sana, nashukuru. Simba Hotel maeneo ya Area C, tukiwa tunahitimisha kabisa kwa nami Anson the Underman kutoka Njaro TV. Usisahau kwenda kwenye YouTube channel yetu ukalike na kusubscribe, pia kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter ukafollow na kulike. Big up.